Kwa sasa tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabiki ambaye anasema halo Radio Jambo. Mimi naitwa Steven Kimanthi ambaye ana miaka 35 kutoka Makueni, lakini kwa sasa niko kikazi hapa Nairobi. Naomba mnipatanishe na mke wangu anaitwa Miriam Nduku ambaye ana miaka 24. Tumekuwa kwa ndoa for 6 years na tuko na mtoto mmoja. Shida ni ya kwamba kila mara tunashinda tukigombana, na kwa sasa hata tuko kwa nyumba lakini hata hatulali pamoja. Shida ni kila saa ni kelele kelele. Okay, anasema kila wakati wanapitia kelele kelele. Kwa hivyo ningependa tuweze kumpata
Steven Steven Kimathi.
anaitwa nani? Steven. Tusikie yuasemaje na tuone kama wataweza kupatana na huyo mke wake. Unajua kuna wakati mko kwa ndoa lakini kelele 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 kelele, sijui hichi kelele inachangiwa na nini, lakini wacha tusikie kutoka kwake.
Halo.
Habari gani bwana Steven?
Nzuri sana.
Uko mahali unaweza ongea vizuri eh?
Niko mahali naweza ongea mzuri.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea kati yako na mke wako
Nimeoa 2018.
2018 eh?
Yeah, almost 2018, ilikuwa 2017 ikiisha.
Mm.
Nimekaa na bibi yangu kutoka hiyo wakati mpaka saa hii, lakini kelele imekuwa mingi, mara tunatengana, mara saa ingine tunapeleka kesi kwa wazazi, wanaenda wanasolve.
Mm. Mhm. Mm.
Shida kuu inakuanga mimi sina baba.
Mm.
Sasa huwa mimi ndio nategemea watoto wenye wako nyumbani, ndugu zangu.
Yaani mandugu zako wanakutegemea.
Ya. Sasa akiona tu nimetuma pesa nyumbani inakuwa shida kubwa.
Mm. Oh, akiona unashughulikia mandugu zako inakuwa ni shida.
Juu niko na ndugu zangu wako high school na hakuna mtu mwingine wanafaa wategemee.
Mhm.
Juu mama ako lakini hana chochote, yani hawezi fanya kazi,
Ana uwezo.
hana uwezo.
Na labda nikuulize tu hapo, wakati unashughulikia hao mandugu zako, huwa ni baada ya kuweza kushughulikia mahitaji ya kifamilia ama huwa unashughulikia mandugu zako kabla ya kushughulikia familia?
Ya. Tunashughulikia familia, kila kitu kwa mboma iko.
Mm.
Kama ni mtoto shule nalipa fees, chakula kwa nyumba nanunua, mahitaji yake ile na ile kidogo kidogo tu namchungukia.
Mhm. Mm. Okay, kwa hivyo wewe kwa mtazamo wako unafikiri shida yake nini? Shida yake ni kwamba hataki ushughulikie mandugu zako ama ukiangalia shida ni nini?
Shida yake
Mm.
hataki. Yaani anataka nikifanya upande wa wazazi wangu ile pile nifanye upande wa wazazi wake.
Mm. Oh, anataka pia ushughulikie watu wa kwao pia.
Ja, na ila tu natuma hata kwao ile tu nimepata.
Mm. Na mapato yako hayawezi tosha kushughulikia familia zote mbili.
Yes. Juu hata mimi niko na familia yangu bado nataka isonge.
Mm. Kwa hivyo
Sasa ile shida imekuwa juzi, tumekuja tu tukaleta shida tu tukaanza kusumbuana, akajitenga akaanza kulala kwa kiti.
mm. So analala kwa kiti, wewe ndio unalala kwa kitanda.
Mimi nalala kwa kitanda kwa mtoto, mimi ndio saa hii nashughulika vile mtoto anaenda shule.
Okay, kwa hivyo lakini bado uko kwa ile nyumba.
Bado tuko kwa ile nyumba.
Kwa hivyo ulikuwa unataka tuwasaidie muweze kupatana ili muweze kuelewana eh?
Nilikuwa na alafu nijue sasa atatoka kwa kiti ama bado ataendelea kulala kwa kiti.
Haya basi, kwa hivyo shikilia hapo kidogo bwana Steven, tuone vile tutakusaidia eh?
Yeah. Yeah.
Haya, usikate simu, shikilia kidogo, tumtafute mkako tuone vile tukusaidia. Hiyo safari kutoka kwa kiti hadi kwa kitanda huwa ni safari ndefu sana bwana Mlee. Kwa hivyo usicheke, it's a very long journey.
Hapana.
Kabla umuelewane, hey, ni kama kutoka hapa mpaka Mombasa na SGR.
Yeah. Eh?
Kwa hivyo don't laugh. Ni saa 2 na dakika 44 na kipindi ni Gidi na Ghost asubuhi. Tunaendelea na patanisho tayari. Huyu ndugu amejieleza, anasema Wanazozana na mke wake, hawaelewani kuhusu vile anashughulikia familia yake pale, kwa sababu anasema ana baba lakini ana mama ambaye hajiwezi, lakini anashughulikia mandugu zake. Na inaonekana ni kama hawaelewani kwa sababu mke wake ni kama apendelei sana akishughulikia watu wa kwao, ilhali ashughulikii watu wa kwa kina dada. Haya ni mambo hufanyika katika familia. Hiyo ni kulingana na vile ametueleza. Kwa hivyo wacha tumpigie mke wake ambaye anaitwa nani?
Miriam, Bi Miriam.
Miriam, eh? Tuone kama wataweza kupatana, kwa sababu hilo ndio lengo la patanisho, kuleta waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana. Kwa hivyo naomba Bi Mariam, mahali ulipo uweze kushika simu yetu.
Hello.
Halo Mariam, habari ya asubuhi.
Yes. Yeah, nzuri.
Uko mahali unaweza ongea?
Yeah.
Mimi naitwa Gidi.
Unaitwa?
Naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ah.
Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Sasa kuna mzee ametutumia SMS hapa Radio Jambo
Ah.
akisema ni kama mmetofautiana kidogo.
Ah.
Kwa hivyo alikuwa naomba kama kuna makosa muweze kusameana ili mambo ikuwe shwari, kwa sababu nasikia hata umehama unalala tu kwa kiti.
Ah. Eh.
Sasa anaona uzito bana, eh? Kumbe, kila siku ni kwa kiti kwa kiti, eh?
Yaani nimesikia hapo leo ni mimi.
Haki leo ni wewe, eh?
Kwani anjawaambia shida iko wapi?
Si anasema shida ni kama mwelewani kuhusu vile anashughulikia familia, unajua mapato yake, anasema anashughulikia mandugu zake.
Ah.
Sasa anashuku ni kama labda umuelewi kwa sababu labda ana uwezo wa kushughulikia familia yako, anashughulikia hiyo upande nyingine.
Ah. Mm. Mm.
Sijui kama hiyo ndio shida ama kuna shida nyingine.
Mm. Mi sikatai, lakini vile tunakaa ni kama tu ndugu na dada, hatuelewanangi vizuri.
Amwelewani.
Mi nikimwelezea shida zangu anitimiziangi mahitaji yangu. Eh.
Huenda ni kwa sababu ya mzigo ambao ako nao kubwa ama nini? Kwa sababu anasema mandugu zake wanahitaji school fees, kwa hivyo huwa anashughulikia mandugu zake.
Eh. Sikatai, unajua shida ni yeye mwenyewe hawezi nielezea vizuri kama mtu.
Huwa communicate kuelezi vizuri.
Yeye mama yake dada zake wanafanyanga vitu chini ya maji na mimi hawaniambii.
Ni familia ya siri, wanafanya vitu kisirisiri.
Eh. Yeye ni mama's boy.
Oh, mama's boy.
Eh.
Kwa hivyo anasikiza sana mama.
Mimi ile kitu naonanga hapo, hata nilikuwa nimeamua nitoke kwake huu mwaka. Juu sasa akianza kuenda nyumbani, kama ni vitu anaweza nunua fiche kwa ndugu yake. Akianza kuenda ndio anaenda achukue kwa ndugu yake aende kwao. Kitu ikifanyika kwao yeye aniambii. Sasa mimi nitakaa na mtu kama huyo mpaka lini?
Yaani wewe umewekwa tu kwa giza, kila kitu inaendelea, wewe umewekwa kwa giza.
Eh.
Hapo nayo kuna kwa makosa. Bwana yuko hapa kwa line.
Eh.
Bwana Steven,
Yes.
umesikia vile mkako anaeleza?
Nimesikia.
Anasema wewe na familia yako mnaficha ficha mambo sana, na pia au communicate kuhusu mambo yako ya kifedha ili aweze kuelewa.
Okay. Ile ninaweka hivi juu nikimwambia sasa inakuwa kelele. Juu nikimwambia hata naenda nyumbani anaweza kataa. Nikimwambia hii nataka nifanye nyumbani, kelele itakuwa mingi, atanipikia kelele.
Unaogopa kelele.
Ya. Sasa ndio nikifanya lazima sasa nifanye chini, nikimake sure sasa kila kitu kwa nyumba iko.
Yaani mpaka unanunua vitu unaficha kwa ndugu yako.
Ya juu akiziona itakuwa shida.
Akiziona itakuwa shida. Hey.
Gidi unadanganywa.
Hata anaweza tupa.
Unadanganywa, hakuna vile unaweza enda kwa mama yako mikono tupu. Mimi namwambianga hakuna haja ya kuficha kitu. Sasa ananificha aje na mimi ndio bibi yake? Tutakaa aje sasa? Ni mama yake, siwezi kataa ampelekee, hata kama kwetu atoi, si lazima, ni kwa roho yake, akitaka atoe, akitaka asitoe. Na yeye ni mwanaume, mimi siwezi mlazimisha.
Kweli. Okay, sasa Steven.
Yes.
Mke wako yuko hapa. Hebu mwambie kile ulikuwa unataka kumwambia kwa sababu wewe ndio umeleta patanisho. Mke wake ndio huyu yuko hapa. Ungependa kumwambia nini?
Halo.
Yes.
Halo mimi. Mambo.
Poa.
Sasa mimi hata ile kitu imepana nipeleke huko.
Oh.
Unajua saa hii wewe mwenyewe ulikuja ukajitenga.
Oh.
Ukaanza kulala kwa kiti bila sababu. Saa hii hata sikuelewi, hata saa hii nikikwambia kitu hata usikii.
Aha.
Juzi unajua juzi ulikuja ile mazao ulikuja usiku. Sasa nikakuuliza umetoka wapi, ukaanza kuniambia hata sifai kukuuliza kitu.
Hai.
Na unajua saa hii kama mimi niko hapa lazima kila kitu ikitendeka nikuwe najua. Na nilikwambia kama ni kazi umepata ya usiku ya kutoka usiku, kuwa unaniambia unafika kwa nyumba saa ngapi? Juu mimi nilikwambia siwezi kumbali ukuje kwa nyumba saa 4.
Sawa. Kwa nini unadanganyana na unajua vizuri niko kazi na nilikuelezea vizuri vile kazi inakuanga?
Na sasa
Kwa nini unadanganya?
Nilikuambia kama hiyo kazi iko na shida ninaweza kufungulia kazi kama hiyo. Juu hata sio mara, si unajua sio mara yangu ya kwanza kukufungulia kazi.
Kwa nini unasema sawa, sikatai, lakini kwa nini unadanganya wewe mwenyewe? Unasema hatuelewani aje? Unataka nikuambie kila kitu na wewe mwenyewe zako unaficha.
Si unajua tangu zile na picha wewe kama kila kitu uko nao kwa nyumba, kitu kingine sasa nilikwambia kila kitu chenye unataka kwa nyumba niambie, hata kama sitakupea saa hii, kuna siku saa hii nitakupea.
Kitu gani? Usitake nikuaibishe kwa hewa. Sawa?
Usianze kelele.
Usitake nikuaibishe kwa hewa. Kile unajua ni unajua. Kama unajua nafanyanga nafanyanga. Kama unajua unaletanga unaletanga. Mimi sitaki story nyingi. Mimi siwezi kuja nizungushe uji na unadanganya kila kitu unanipeanga.
Sawa.
Mtu mwenye ako vizuri anakaa maisha mzuri kweli, anaweza shinda siku mzima akitembea.
Kitu gani umekosa kwa nyumba? Maana nilikwambia chenye umekosa kwa nyumba ni uniambie. Kwa hivyo ushalala kwa hiyo miaka yote tumekaa, ushalala njaa.
Nimesema sawa, sikatai, nimesema
Ushapata nyumba tumekaa hii Nairobi miaka ngapi? Ushapata nyumba imefungwa kweli? Hata ushaona kiateka akingonga mlango.
achana na mambo ya nyumba, kwani mimi sio mwanamke kwani? Ha. Sawa tu. Nimesema ile kitu nimesema, usitake nianze kutoa mambo kwa hewa na kila mtu anasikia.
Sawa.
Okay, kwa hivyo Mariam, kuna mambo mengine ambayo labda ungependa kuongelea hewani eh?
Mimi Gidi, mimi nimefika mwisho. Juu sasa mtu akikwambia atakuua, saa zingine ananiambia nitoke nje saa 6 ya usiku niende.
Si wewe ndio ulileta kelele usiku. Umekuja saa 4 na kuuliza unatoka wapi, unaniambia wewe hata sifai kukuuliza kitu. Ukaanza kuchukua. Si wewe ndio ulianza kuchukua nini kisu?
Hapana. Wewe ni mtu mzima na unaendanga kanisa. Wacha kudanganya eti nakujanga saa 4. Gidi, mimi nilimuelezea vizuri ile kazi nafanyanga.
Ulikuja hiyo siku ulikuja saa ngapi?
Hello, Gidi.
Nakuuliza hiyo siku unasema nilikwambia utoke nje uende mahali ulikuja saa ngapi?
Yes.
Na kukuja hivi ukapata tu nishapika ungali, mboga ndio nilikuwa nangojea ukuje nayo. Kukuja nao ulipika supu. Kakuuliza ungali inaweza kuliwa na supu. Nikakwambia si uendee mboga. Kasema wewe si endea.
Hello, Gidi.
Yes, Miriam.
Mimi ninauzanga uji pawa nazungushanga kutoka asubuhi hadi jioni saa 3.
Unazungusha uji mitaani.
Ni kuajiriwa tu, nimeajiriwa.
Kweli?
Sasa hiyo uji kama injaisha huwezi enda kwa nyumba. Na huwezi acha vyombo kama unjaosha. Na mimi nikimuelezea yeye mwenyewe aelewi.
Aelewi hiyo kazi ambayo unafanya pale.
Sasa nilimwambia hapo, nikamwambia juu hiyo kazi naweza mfungulia kazi kama hiyo. Lakini kumwambia hivyo, ile maneno alitoa haikuwa maneno mzuri.
Okay, Miriam, acha nikuulize. Kuna vile mnaweza elewana ili labda kufungulia biashara ya kuzungusha uji badala ya kufanyia mtu mwingine?
Hiyo sikatai, lakini mimi nilimuelezea nikamwambia blender yenye tunatumia iko na pesa mingi. Yeye mwenyewe akikuahidi kitu hawezi nunua.
Si
Kama mtoto mwenyewe kuna siku ashaianguka na nikamwambia mtoto anahitajika CT scan ya kichwa na ni 10,000. Hadi wale hawajawahi toa, anasemanga hiyo ni pepo. Sasa huyu mtu ndio atakubaya blender ya 15,000.
wanasema hiyo ni pepo.
Kama anashinda na mtoto wake mwenyewe atatoa 15,000 na 10 inamshinda.
Lakini kama inaharibu ndoa yako Miriam, si mnaelewana tu, hata kama mnaweza changisha nyinyi wawili, si lazima yeye mwenyewe.
Kuelewana sikatai, lakini mimi nikimwambia tujaribu kuongea ananiambia mimi sijui kuongea, mimi ni mjinga. Sasa nitafanya aje?
Kwa hivyo nyinyi tuseme tu ni kama amuelewani. Na hii kutoelewana ilianza lini? Ilianza wakati mlioana ama imeanza tu juzi juzi?
Wakati tulioana na tunaenda mwaka wa 6 sasa.
Tangu muoane imekuwa tu ni kuvurutana hadi wa leo. Ni kweli bwana Steven Kimathi?
Kweli kabisa.
Yaani imekuwa tu hivi.
Asikudanganye, mimi Gidi nakuanga mgonjwa hadi karibu nitembee mangoti. Wewe mwanaume hata ndawa ya 5 bob hazi ni mbaia.
Sina kupeleka ngozi. Sinju
Ni siku moja tu aliona niko serious ndio alinipeleka hosi.
Mna watoto?
Mmoja tu.
Oh, mna mtoto mmoja eh? Lakini sasa kama mwelewani hivi mtaishi namna gani?
Mimi nitajitoa.
muulize. Lini utajitoa lini?
Miriam.
Usitake kujua ni lini, bora tu nitajitoa.
Harakisha basi kujitoa juu na muda inaenda.
Sawa.
Bwana Steven, tunajaribu kuleta maelewano, lakini sasa mmeanza kureact.
Yeah.
Eh?
Sasa kama anaongea na saa jitenga kwa kiti, sasa itakuwa aje?
Mariam, kuna vile mnaweza kaa chini muongee, msameane na labda muanze upya, kwa sababu vile mnazungumza ni kama mnachukiana sana na mko kwa nyumba moja. Eh?
Hiyo kitu tushajaribu hadi mama akakuja, wazazi wao pia tuliita wazazi wake. Baba yake alisema tukikaa atapokea, tukiachana atapokea. Huyo ndio baba mwenye anafaa kutuambia vile tunaweza kaa. Mama akikuja, mamangu tukiongea, yeye aongeangi, anaulizanga tu niulizwa kama nishailala njaa. Hiyo ndio kitu anasemanga. Asemangi kama kuna shida nyingine.
Unaulizwa tu kama umewahi kulala njaa. Haya.
Sasa unajua namuulizanga hivyo kwa nini? Halo.
Yes bwana. Yes bwana Steven.
Juu najua sasa kama tunakuja kukaa chini na mamake, najua kila kitu chenye tunaongea mamake tayari asajua na anajua hata ile solution atampea. Sasa hata nikiongea takuwa nimeharibu muda wangu bure.
Okay, kwa hivyo tuamue namna gani? Kwa sababu mimi naona ni kama kuna mambo mengi ya kuweza kushughulikia. Kwa sababu hii ndoa yenu mahali imefika ni aidha muamue muitengeneze ama nyinyi wawili muamue muende zenyu. Kwa sababu imefika mahali
Shida ni yeye juu hata hajawahi nipata nimeenda nje, hajawahi lala njaa, hajawahi kosa kulipa nyumba.
hawezi sema we Bwana Steven, mambo ya ndoa sio mambo.
Saa hii nikimwambia enda nyumbani kwetu ni shida.
Bwana Steven, eh?
Yeah.
Kwanza toa hiyo maneno ambayo unasema shida ni yeye, kwa sababu unaweza dhani shida ni yeye na kumbe wewe pia ndio uko na shida eh?
Yeah. Sina shida, niko na shida gani?
Kwa mfano sasa hivi huwezi ishi na mwanamke alafu unamficha ficha mambo yako na unasema ni bibi yako,
Nikimwambia hiyo mambo hata ni shamba na sijawahi mwambia.
lakini kwani unafikiri wewe hauna shida? Wewe pia umejiangazia.
Nikimwambia itatendeka juu
Yeye uende kawa ndio ako na shida, lakini wewe pia jiangazie. Nyinyi wawili.
nishamwambia nataka kujenga nyumbani. Juu kuna penye nilikuwa nimejenga kidogo. Ile penye nilimwoa nilikuwa nimejenga kidogo, lakini sio vile nilikuwa nataka nijenge. Nikamwambia nataka kujenga, Hiyo wakati mtoto hakuwa anaingia shule, nikamwambia siuende nyumbani ukae hata kama ni miezi 2 unimalizie hii mjengo.
Akasema nini?
Alikataa,
Okay. Kwa hivyo
akaniambia siwache nimalizie hiyo kwanza.
Hakuna muda, saa 3 imefika
Akaniambia
bwana Steven. Unajua
aliniambia hawezi tengenezea mwanaume nyumba, mwanaume anaweza lete malingo.
Okay, bwana Steven.
Yeah.
Nakuelewa. Nakuelewa yote ambayo umesema tayari tunaelewa. Kwa hivyo ndio maana nimewaambia hivi, aidha muamue nyinyi wawili kwamba kila mmoja atoe kiburi yake na muelewane, mseme tunaanza upya, ama nyinyi wawili pia muamue hii imeshindikana.
Yeah.
Imeshindikana, imefika mwisho.
Yeah.
Unasema kila mtu aende zake, hata wewe uwe na amani, kwa sababu unaongea kama mtu ambaye hana amani. Unaogopa sana mke wako, Una amani.
Sina amani, hata kuongea ni shida.
Kwa hivyo ni muhimu muamue.
Yeah. Ni kweli.
Uamue kama mtengeneze ama muache, ili uwe na amani, kwa sababu huna amani.
Kweli. Kweli, kweli, kweli.
Na si vyema kuishi kwa maisha ambayo una amani, ndugu yangu.
Ni kweli.
Kwa hivyo
Nimeumia miaka 6.
Hata yeye anaumia. Kwa hivyo Miriam,
Eh?
Miriam, wewe nao unaona
Eh?
unaona solution ya hii kesi yenyu unaona ni nini?
Hello.
Kuna uko mahali uko na kelele, hebu songa mahali hakuna kelele.
Unasema?
Nakuuliza, uamuzi wako wa mwisho ni gani?
Ah. Sikusikii.
Inaonekana umeenda mahali kuna kelele, ningeomba utembee mahali.
Nakusikia, sema.
Unasema uamuzi wako wa mwisho ni gani?
Sasa yeye ndio mwenye mboma, yeye vile ataamua ndivyo tutafanya.
Na leo utarudi kitandani ama bado utalala kwa kiti?
Hata kuwa yako kazi usiku, atajua aje nimelala wapi.
Si ulale tu kwa kitanda, arudi ajue ulirudi kwa kitanda.
Eh. Sawa.
Sawa, kwa hivyo unarudi eh?
Eh.
Haya, bwana Steven.
Yeah.
Mambo inaanza kukua mazuri. Umesikia narudi?
Nimesikia atarudi, wacha nione vitendo, matendo.
Usiwe na wasiwasi bwana Steven.
Yeah.
Mimi nafikiri mkianza hivi mambo itakuwa mazuri. Kwa hivyo akirudi wewe pia legeza legeza legeza.
Sawa.
Muanze kuongea ngea, sawa?
Hey.
Yeah.
Haya, mwambie maneno matamu tukimaliza patanisho. Maneno matamu tafadhali.
Halo.
Ah.
Sasa umesema utatoka kwa kiti?
Siongee chenye umeambiwa.
Sasa kama utatoka kwa kiti si nimesema ni sawa. Wewe ukikuja kwa kitanda sawa.
Hiyo ndio maneno tamu.
Sema maneno matamu. Steven, sema maneno matamu.
Si unaniambianga zinanga maneno tamu tangu nikuoe sijawahi kuambia tamu.
Hebu leo mwambie.
Nimekuambia utoke kwa kiti.
Bwana Steven, tafadhali ambia
Ah.
Yeah.
mke wako maneno matamu tafadhali. Steven, tusikosane.
Ananiambianga sijawahi mwambia maneno tamu.
Haya, leo
Atoke kwa kiti akuje kwa kitanda, hapo tutaongea maneno tamu.
ndugu yangu mwambie tu sasa hivi unampenda na ni hivi na hivi tafadhali.
Halo.
Ah.
Na wewe siwezi kuambia nakupenda, lakini shida yako kuu ile tu umenikosea tu ni kulala kwa kiti. Umelala kwa kiti almost mwezi mzima.
Ah.
Bwana Steven, eh?
Hey.
Bwana Steven, hebu ambie mke wako I love you.
Yes. Hello Miriam.
Sema.
I love you.
Thank you. Amen. Haya, Miriam, ambia bwanako maneno matamu tafadhali.
Yes. Hello.
Hello.
Mimi nakuambia nakupenda, lakini hiyo siri yako vile unasema umebai shamba na mimi sijui kama tutaendelea hivyo, tutaona tu.
Sawa.
Aki, msiharibu tena, msiharibu tena.
Eh.
Mariam, unarudi kitandani na mimi natumai kwamba baada hapa Mambo itakuwa mazuri eh?
Sawa.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema.
Do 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 do.
We Mnanitoa kijasho hii town eh?
Hey.
Lakini uzuri Mariam amerudi.
Kweli.
Baada hapo jukumu sasa ni bwana Steven arekebishe mambo ama vipi?
Kweli.
Haya, asante sana na uwe na siku njema.